Kwa majina naitwa John Suleiman, nimetokea katika kampuni ya RIJK ZWAAN. Tuko hapa Dodoma kwa ajili ya kufundisha wakulima mbalimbali, na hapa tuko kwenye greenhouse. Tuko na mazao tofauti tofauti mahali hapa, ila kwa hapa sasa hivi nitaenda kuelezea aina ya mazao baadhi ambayo yapo katika greenhouse. Tukiwa pamoja hapa tuko na mazao aina ya kwanza kabisa, tuko na zao aina ya pilipili. Aina ya pilipili tunaita buma, wengi wao wanapenda kuita paprika. Tuko mahali hapa kwa constant ya mche mmoja unaweza kukutolea matunda ya kilo 8 mpaka kilo 12 kwa mche mmoja ukiwa unavuna. Kwa hiyo tuko na variety tofauti tofauti mahali hapa. Hii ni pilipili aina ya buma. Kwa hiyo nikukaribishe, mbegu zipo zinapatikana katika kampuni ya RIJK ZWAAN. Tuko na hii mbegu zinapatikana, ukiwa unazihitaji pia unaweza kuwasiliana na mawasiliano yetu na kudirect moja kwa moja unaweza kupata hizi mbegu zinapatikana mahali ya katika kampuni ya RIJK ZWAAN. Kwa soko linapatikana ukiwa kabla ya kulima kabisa unatakiwa uwe na tayari umeshafanya utafiti wa soko, lakini sisi pia tunaweza kuunganisha na masoko mbalimbali ambayo unaweza ukapeleka mzigo wako ukapanda na utakavyoanza kuvuna basi tunakudirect moja kwa moja, unajua ni wapi ambapo unaweza ukapeleka ili soko lako ili liweze kufanya vizuri zao lako.
Kila mtu akawa anakuja, hii ni kiungo gani?
Wapi? Kule na nini? Kule Kondoa. Okay. Watu wanaipenda.
Kwa hiyo ndio wamechukua. Wale vijana wamepata hiyo.
Wamepata hiyo uwezo. Hii iko na umri gani?
Ile wale wa greenhouse kule.
Iko na umri gani?
Mliwaona? Ndio nimewauliza sasa waje. Wamesema wataangalia siku tarehe. Mwambie.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.